Hadithi ya Osama Bin Laden ikiendelea. Kwa nini alikuwa anapendwa sana na kwa nini kila alichofanya kilifanikiwa? Hii ni baadhi ya vitu vilivyomfanya Osama kuweza kuwa gaidi aliyefanikiwa sana. Osama Bin Laden alikuwa na mchanganyiko wa ujuzi na uzoefu uliwezesha kuunda na kuongoza mtandao wa kigaidi wa Al-Qaeda. Na hapa basi wacha nikupe baadhi ya vitu vilivyomfanya Osama kuwa gaidi aliyefanikiwa zaidi katika ugaidi wake. Uongozi na ushawishi. Bin Laden alikuwa na uwezo mkubwa wa kuhamasisha na kuwashawishi watu kufuata itikadi zake. Alijulikana kwa karisma yake na uwezo wa kuvutia wafuasi kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Alitumia ujuzi huu kujenga mtandao wa kimataifa wa wapiganaji na wafuasi wa Al-Qaeda. Basi kitu cha pili kilichomfanya Osama kuwa na ushawishi mkubwa na kufanikiwa zaidi katika kila jambo alichokifanya, mafunzo ya kijeshi na uzoefu wa vita. Alishiriki moja kwa moja katika vita vya Afghanistan na Soviet, akitoa msaada wa kifedha na vifaa kwa mujahideen. Alianzisha kambi na mafunzo ya kushiriki katika mapambano kama vile vita vya Jaji mwaka 1988 ambavyo vilimpa sifa kubwa miongoni mwa Waarabu. Cha tatu kilichomfanya Osama kuwa gaidi aliyefanikiwa zaidi, ufadhili na usimamizi wa fedha. Alitumia urithi kutoka kwa familia yake tajiri. Bin Laden alifadhili shughuli za Al-Qaeda. Alianzisha Maktab Al-Khidmat ambayo ilikusanya na kusambaza fedha, silaha na wapiganaji kutoka ulimwengu wa Kiarabu kwenda Afghanistan. Cha nne kilichompa Osama ufanikisho kabisa katika kazi yake, mtandao ya kimataifa na ujasusi. Aliweza kuunda na kudumisha mtandao wa wanachama wa Al-Qaeda kote duniani. Alikuwa na maarifa ya kujenga ushirikiano na vikundi vingine vya kigaidi na washirika wa kimataifa, akitumia mbinu za ujasusi na mawasiliano ya siri ili kuepuka kugundulika. Cha tano kilichomfanya Osama kuweza kufanikiwa zaidi, mikakati ya ugaidi na upangaji wa mashambulizi. Bin Laden alikuwa na ujuzi wa kupanga mashambulizi ya kigaidi yenye athari kubwa kama vile mashambulizi ya Septemba 11 mwaka 2001. Alitumia mbinu za kupanga na kuratibu operesheni ngumu za kigaidi, akiwapa mamlaka wapangaji kama Khalid Sheikh Mohammed kutekeleza mipango hiyo. Cha sita kilichompa Osama ufanikisho katika kazi yake, maarifa ya itikadi za Kiislamu na propaganda. Alitumia uelewa wake wa mafundisho ya Kiislamu kuhalalisha vitendo vya kigaidi, ingawa tafsiri zingine zilipingwa na za uoni wengi wa Kiislamu. Alikuwa na ujuzi wa kutumia vyombo vya habari kama vile video na intaneti ili kueneza propaganda na kujenga hofu duniani. Osama pia, kitu kingine kilichomfanya kuwa na ushawishi mkubwa, elimu na ustadi wa kibiashara. Bin Laden alisoma uchumi na usimamizi wa biashara katika chuo kikuu cha King Abdulaziz, ambapo alipata ujuzi uliomsaidia katika kupanga na kusimamia shughuli za Al-Qaeda. Elimu yake ilimsaidia katika usimamizi wa rasilimali na operesheni za shirika lake. Kingine kilichompa Osama basi ufanikisho kwa kazi zake ni uwezo wa kujificha na kuepuka kukamatwa. Alikuwa na maarifa ya kuepuka kukamatwa na kutumia mbinu za ujasusi kama vile kubadilisha makazi mara kwa mara, kutumia wasaidizi wa karibu na kutumia njia za mawasiliano zisizoeleweka kwa urahisi. Aliweza kujificha kwa miaka mingi hadi alipouawa mwaka 2011. Ujuzi na uzoefu huu uliwezesha Bin Laden kuunda na kuendesha mtandao wa kigaidi wenye ushawishi mkubwa ambao umeacha athari kubwa katika historia ya hivi sasa. Je, sidhani kama kuna gaidi aliyetisha kama Osama Bin Laden. Hadi sasa wengi wanaposikia dhidi zake huwa wanashangaa, wanashikwa na butwa, kwa maana wengi waliamini Osama hawezi kufa. Kuna wale hadi sasa wanaamini kwamba Osama hakufa. Kuna wale wanasema mbona hatukuona mwili wa Osama ukizikwa. Kuna wale wanasema Osama hawezi akafa. Kuna wale wanasema pia Osama alifariki na aliyemuua alisaidia. Na pia kuna wale wanaolalamika kwa nini walimuua mtetezi wa haki za Kiislamu. Je, ni yupi anayesema kweli? Mimi sina la kusema, ila nachosema kwamba wacha Mungu na neema zake ziweze kuonekana katika kila mmoja. Nimekuwa wako Wesley Sinta, finya alama ya subscribe, like na comment ili tuweze kuendelea kupata uhondo zaidi.
Jinsi Osama alifanya ugaidi wake na kitu kilichofanya Osama kuuawa. Endelea kunifuata tuweze kupata hadithi kamili.